The Hot Seat, kiti cha moto, mambo moto moto.
What's good guys, karibuni tena kwenye kipindi chetu cha Hot Seat, na kama ilivyo kawaida nina mgeni hapa pembeni yangu, atajitambulisha yeye ni nani, anafanya nini na nini, tutasikia kutoka kwake. Karibu sana.
Asante sana. Well, kwa majina naitwa Lilian Mlulere. Mimi ni graduate wa University of Dar es Salaam, Bachelor of Political Science and Public Administration. Pia ni mjasiriamali ambaye najihusisha na masuala ya fashion, specifically kwenye kutengeneza nguo, ushonaji. Vile vile ni mwanamitindo.
Oh, that's so nice.
Yes. Yeah.
Ha, sijui hapo tuanzie wapi.
Anzia kokote.
Okay, umesema umesoma political science. What happened to that? Kwa nini umechagua njia nyingine ukaacha ulichokisomea?
Sio kwamba nimeacha nilichokisomea, kwa sababu hiki ninachokifanya kimebase sana kwenye kipaji kuliko yani kitu nilichosomea au kitu ambacho sijui hata naenda kusomea shule.
Kwa hiyo umeamua kuendeleza kipaji chako.
Yes, nimeamua kuendeleza kipaji changu considering sasa hivi nina muda zaidi na nilivyokuwa niko shule.
No, that's so nice.
Yeah. Thank you.
Tuanze hapo kwenye ushonaji nafikiri. Tupe historia fupi kidogo, ilianzaje wakati unashona, ulisomea au ndio hivyo tu kama umeamka asubuhi umejikuta unajua kushona, how was it?
Ah, hii story ni ndefu sana, yani toka huko.
Tueleze kwa ufupi.
Okay, mimi napenda sana mambo ya sanaa yani kwa ujumla. Kwa tangu niko mtoto napenda kutengeneza, kujaribu kutengeneza kila kitu. Kwa hiyo mpaka nimefikia sasa hivi umri huu, nikaona kwamba sasa ni base kwenye kitu kimoja, kutengeneza nguo. Kwa sababu nakumbuka nilivyokuwa chuo kuna kipindi nilikuwa natengeneza urembo, earrings, sijui neck pieces, vitu vyote mambo ya urembo. Lakini nikaacha kwanza kwa muda, sasa hivi nimehamia kwenye mambo ya ushonaji. Kwa hiyo it's a childhood dream.
That's so nice.
Thank you.
Kwenye ushonaji wako una base nguo za namna gani au unawashonea zaidi watu gani au ni mtu yoyote tu unaweza ukamshonea?
Nimebase kwenye nguo za kike. Sana sana wadada, maana hao ndo wateja wangu wengi. Yes.
Okay. Lile ni hebu tuambie mteja wako wa kwanza kumshonea alikuwa nani?
Mteja wangu wa kwanza kumshonea, if I'm not mistaken, alikuwa Mwanaidi Mwinjuma. Nimesoma naye primary. Tena by then sikuwa tayari kabisa ni kuanza kupokea orders. Nilikuwa najishonea tu mimi mwenyewe. Watu wakiona wanaanza kutaka. Sasa Mwanaidi alivyoona alikuwa anaenda kwenye harusi, imagine. Akaniambia, "Lilian, nataka unishonee." Nikasema, "Mungu wangu." Akasema, "Lilian, I trust you, you just do that." Kwa hiyo na akanipa mimi kazi nzima ya kumdesignia and everything. Basi kwa hiyo nikaanza kushona. Ilikuwa ni pants na top tu ambayo ina mikanda hivi membamba. Kwa hiyo nikamshonea Mwanaidi. Na katika kushona ile nguo kuna hitilafu zilitokea, lakini hapo katikati nikaingiza ubunifu wangu, kwa hiyo nikatoa tena kitu kingine and she didn't even notice.
Wow.
Okay, kwa sababu ilitokea vizuri kuliko hata tulivyopanga mwanzo.
Okay.
Yes.
Na respond yake au reaction yake ilikuwaje baada ya kuijaribisha ile nguo?
Alifurahia sana kwa sababu nakumbuka ile siku anaenda kwenye harusi nilimpelekea nguo alipo, nikamsindikiza kwenda kufanyiwa makeup, nikamsaidia kuvaa. Kwa hiyo kule kwenye makeup, yani kwa makeup artist kulikuwa kuna watu wengine wakawa wanamwangalia wanasema, "Wow, hii nguo ni nzuri sana." Akawa ananiambia, "Kanishonea huyo." Kwa watu wakawa wanachukua namba zangu.
Oh, that's so nice.
And it felt so good.
I know, right? That's so nice.
Thank you.
Hongera sana. Yes, Lily, unajitofautishaje wewe na washonaji wengine nikimaanisha kazi zako?
I'm just being myself and I think I have a style.
Yeah.
Yeah. Nguo zangu mimi asilimia kubwa sana ni modern with rich, yeah, modern style with rich and vibes.
Modern style. Rich and vibes, you heard? That's so cool. Rich and vibes nini mapalazo, manguo nguo hivi ya watu wenye pesa.
Thank you. Yeah, yeah.
Watu wenye pesa waga hawabanwi.
Thank you.
Na kuhusu swala zima la ushonaji, sawa ulikuwa unasema imeanza tangu uko mdogo kwamba unapenda kufanya fanya vitu vinavyohusiana na sanaa. Sasa wewe kwenye ile kushona ulienda shule ya kushonea au ndo ulisoma online au ilikuwaje?
Well, mimi napenda sana kujifunza. Nafikiri nilishasema hivyo.
Kwa hiyo muda mwingi sana kwenye simu yangu nakuwa naangalia videos za kutengeneza vitu. Sasa nilivyoamua sasa nataka ni base kwenye mambo ya ushonaji. Kwa hiyo mimi ukienda kwenye simu yangu, screenshots ni za mishono. Sijui ukienda kwenye videos, ukienda kwenye history ya kusearch vitu, YouTube videos naangalia sana jinsi watu wanavyofanya nini, cuttings, hizi patterning za kutengeneza nguo, kushona.
Mm. Mm.
Na pia ni mwezi wa 2018 nafikiri nilifanyaga kazi na designer moja anaitwa Kemi Kalikawe.
Mm.
Alikuwa ananifundisha jinsi ya kufanya patterning kwa kutumia mannequin. Ilikuwa ni likizo ya chuo. Kwa ule muda niliutumia vizuri kabisa kufanya hivyo. Baada ya hapo nikaendelea kujifunza online online kwa sababu sikuwa na muda wa kujifunza physically.
Mm.
Nilivyomaliza sasa chuo, nikaenda kwa fundi wangu ambaye alikuwa ananishonea mimi nguo. Ndo nikajifunza yani jinsi ya kucontrol machine for like a month. Baada ya hapo nikanunua mashine yangu, nikawa naendelea kujifunza huku nashona nyumbani.
Awesome.
Yeah.
That's so nice. Kwa hiyo una mashine yako sasa hivi mwenyewe. Mtu akitaka kushona unamshonea wewe mwenyewe, huendi kwa fundi.
Yes. Namshonea yeah, namshonea mimi mwenyewe.
That is so nice, Lilian.
Yeah, lakini ninajaribu kutafuta wasaidizi kwa sababu muda mwingine oda zinakuwa nyingi, siwezi sasa kuzishona mwenyewe zote kwa muda.
Mm.
Kwa hiyo na msaidizi nao wawili.
Mm.
Kwa hiyo wanakuwa wanashona under my supervision. Yes.
Ah, nao pia wamejifunza kutoka kwako.
Yeah? Na
Wao wamejifunza kutoka kwako.
no, mimi wao sijawafundisha. Wao tayari wana nini, wana ofisi zao, lakini kwa sababu mimi I have my own style, kwa hiyo nikiwa nawapelekea nguo zangu inabidi niwaelekeze this is what I want.
No.
Yes.
Oh, okay. No, okay, that's nice.
Yeah.
Well, Lilian, bila shaka utakuwa ni mtumiaji wa mitandao ya kijamii.
Yeah.
Unatumiaje mitandao ya kijamii kukuza biashara yako?
Well, mimi kwanza I'm my own muse.
Yeah.
Kwamba nikiwa natengeneza nguo ili kupata wateja, mara nyingi sana nakuwa najishonea nguo nikivaa tu, wateja wangu wengi wakiona tu nimevaa wanasema I want exactly like that. Kwa hiyo nikivaa nguo yangu mpya na kisha napiga picha na post kwenye WhatsApp status, na post kwa Instagram kwenye feed, kwenye stories ili watu wapate kuona mambo mapya. Kwa hiyo wakiona ndo hivyo watu wanaanza kuni DM sasa wanataka yes.
Mm.
Na pia nina page yangu. I have my personal page ambayo huwaga na post, najipost mimi mwenyewe, na nina page ya biashara ambayo najiposti mimi kama nikivaa nguo yangu na ninaposti wateja. Kwa hiyo kwenye hizo pages zote mbili nazitumia kufanyia matangazo yangu.
Mm. Yeah.
Yes.
Okay, kwa hiyo you only use social media kwa kutangaza biashara yako. That's what you're trying to say.
Yeah, naweza nikasema hivyo. Na hata kama nikifanya vitu personal ni kwa ajili ya kuwa entertain wateja. Unajua wateja nao wanatakiwa kuchangamshwa.
Kwa kweli.
Kama ukiwa boring hawakufuatilii. Yes, kwa muda mwingine nawachangamsha alafu wanazidi kufollow up with me.
So what do you do to entertain wateja?
Mara nyingi sana huwa natumia najirekodi video labda na dance au nini. I'm not a good dancer but I do that for my customers.
Okay, that's so nice. Hebu tuambie kwenye kazi yako ya ushonaji ni experience gani mbaya ambayo ulishawahi kukutana nayo?
Experience mbaya. This must be the one. Okay, nakumbuka this year siku kama mbili kabla ya Valentine's Day nilipewa oda na Miss Tanzania second runner up Priska Limo.
Mm.
Alikuwa amealikwa sehemu, kwa hiyo anatakiwa avae, yani a look presentable. Sasa ameniletea kitambaa nimshonee. No, actually mimi ndo nilienda kununua kile kitambaa chekundu kwa sababu unajua Valentine's Day mambo ya rangi nyekundu.
Yeah.
Sasa nimemshonea nguo, ikatokea itilafu kidogo. Kwa alipokuja jioni kufanya fitting ikawa haijamtosha huku chini, kwa sababu ilikuwa ni jumpsuit, haijamtosha huku chini. Kwa hiyo ikabidi sasa nianze kuwaza nafanyaje. Nikawa najaribu kukata kile kipande kilichobaki ili nishone kipande cha chini kingine, kikawa kinashindikana. Na yeye yuko pale anasubiri nguo hapo hapo.
Hapo hapo.
Kwa hiyo ikabidi sasa nimuombe aondoke, kwa sababu sasa nikawa yani nafanya kazi ya under pressure, yes.
Tension.
Nikamwambia nenda nyumbani nitakuletea nguo asubuhi. Kwa hiyo mimi alivyoondoka sasa ndo nikakaa kama masaa 2 hivi nawaza nifanye nini. Nimewaza, nimewaza, mamangu ananiambia sasa utafanya nini? Sasa unajua wamama wanakuwa na vitenge vitenge ndani, yes.
Yeah.
Kwa mama akaniambia sasa utafanya nini? Nikawa nawaza ningepata kitenge kinachoendana ni kina ambacho kina rangi nyekundu nyekundu kinaweza kikanisaidia.
Kwa mama akanitolea vitenge vyake, nikachagua pale ndo nikapata ambacho kina maua mekundu mekundu. Kwa hiyo nikaikata ile nguo. Hiki kipande cha juu kikawa kimebaki blouse, alafu chini sasa kwa sababu ndo hakikumtosha, nikamtengenezea wide leg pants.
Mm.
Kwa hiyo asubuhi nampelekea ile nguo, niko njia nzima na sali kwamba nikienda pale niki explain anielewe.
Yeah.
Kwa hiyo nilipofika pale nikamuelezea, nashukuru Mungu alinielewa kwa sababu hakukuwa na namna nyingine yoyote. Yeah, that was.
Ila nguo ilitoka vizuri.
Yeah, nguo ilitoka vizuri. Nashukuru Mungu.
Ulitisha kwanza kwa kuja na new idea. That was so nice. Well, unatuambiaje vijana, unatushauri nini mimi na ambao wanatutizama kuhusu watumiaje vipaji vyao au matumizi mazuri ya mitandao ya kijamii?
Okay, kwenye kuhusiana na kivipaji, mimi nawashauri jamani, msiache vipaji vyenu vipotee kabisa. Yaani mimi hakuna kitu kinachoniumiza kama nikiona mtu anacheza na kipaji chake, yaani nakuwa naumia, natamani hata nifanye kitu. Alafu kwenye mitandao ya kijamii nawashauri muwe mnaitumia mitandao ya kijamii kwa matumizi chanya. Kwa sababu mitandao ya kijamii ina platform kubwa sana. Ukiitumia vizuri itakufikisha mbali, na ukiitumia vibaya sasa ndio itakupeleka pabaya, kwa sababu unajua huwezi jua kesho unakuja kuwa na wanasema internet never forgets.
Yeah.
Kwa hiyo ukiwa unafanya mambo ya ajabu kwenye mitandao ya kijamii, unashangaa huko baadaye unapata nafasi fulani, watu wanaanza kuleta mafaili yako huku nyuma, inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo tumieni mitandao ya kijamii kwa mambo chanya.
Well, natumai tumepata kusikia kutoka kwa Lilian na tumejifunza mawili matatu kutoka kwake. Lily, thank you so much for joining us.
Thank you for having me.
Yes, and this is Mariam Mtanga and that was Hot Seat. Until next time, ciao.
The Hot Seat, kiti cha moto, mambo moto moto.